Hii siku lengo kubwa ni kujenga umoja, undugu, mshikamano wa familia za polisi. Lakini sio tu familia za polisi, na familia za vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi kwa ujumla. Ndio maana nimesema tumeshirikiana na vyombo mbalimbali na wananchi. Kwa hiyo tumekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu ni kwamba sisi ni familia, ushirikiano ni nguzo yetu. Sisi ni familia, ushirikiano ni nguzo yetu. Kwa hiyo tunashirikiana na wananchi mbalimbali, lakini tumeweka ushirikiano wa karibu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kusherehekea hii kupitia bonanza, ambapo michezo mbalimbali itachezwa. Tutakuwa na mchezo wa football, mchezo wa mpira miguu, mchezo wa mpira, mchezo wa mpira wa pete kwa maana ya netball, pamoja na volleyball, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, drafti, bao, karata. Kwa hiyo ni mchezo mbalimbali, kukimbia, kucheza gunia. Kwa hiyo hii ni siku ya furaha. Kwa hiyo ndio maana nasema lengo kubwa ni kuweka, lengo la pili ni kuweka na polisi kuwa karibu na jamii. Jamii kwa maana ya wananchi, lakini vile vile bila kusahau vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini hii ilitanguliwa hapo jana na utoaji wa sifa na zawadi. Tuliwapa askari katika mwendelezo huu, tuliwapa askari 8 vyeti pamoja na zawadi, fedha kila moja shilingi 500,000. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa kusherehekea Police Family Day. Hata hivyo tutaendelea vile vile tutatoa zawadi kwa wahitaji kwa maana ya watu mbalimbali ambao wana shida mbalimbali ili kuweza kujumuika pamoja na hii siku ya Police Family Day. Hayo matukio kwanza katika kukabiliana na matukio ya uhalifu ni kuomba ushirikiano wa wananchi, na kwa kupitia taarifa zetu za kiintelijensia tunapopata hizo taarifa tunaimarisha doria kwenye maeneo hayo. Nishukuru kwa kuwa taarifa tumezipata, tutaimarisha doria kwenye maeneo hayo, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa maafisa wasafirishaji au bodaboda, kwa sababu tuna mtandao mzuri, tuna kanzi data ya vikundi vya bodaboda vya waendesha pikipiki, na baadhi yao wengine ni jogging clubs wanakimbia. Kwa hiyo tukiwa nao tutapata hizo taarifa. Kwanza kikubwa tutawaelimisha kwamba watoe elimu kupitia viongozi wao, wawaelimishe hawa waendesha pikipiki maarufu bodaboda kwamba wasijihusishe na uhalifu, na wanapoona matukio ya uhalifu yakitokea, kwanza wakemee, wazuie, lakini watoe taarifa jeshi la polisi ili tuweze kuchukua hatua stahiki, wale wahalifu tuweze kuwakamata, na tunataka tuwakamate kabla hawajatenda uhalifu kwenye hivyo vijiwe au kwenye stendi hizo za bodaboda. Mimi niseme kwamba Dodoma kila mtu anafahamu, wananchi wanafahamu kwamba ilikuwa hali haikuwa nzuri hivi karibuni, kipindi cha nyuma, lakini kupitia mabonanza hayo, hususan haya mabonanza yanashirikisha wananchi, walio wengi ni vijana, na vijana wengi kwa asilimia kubwa ndio wanaohusika kwenye masuala ya uhalifu, kwa sababu bado wana nguvu, wana matamanio makubwa. Kwa hiyo tukiwashirikisha hawa vijana imetusaidia sana kupunguza uhalifu kwa zaidi ya asilimia 80. Zaidi ya asilimia 80 uhalifu umepungua katika mkoa wetu wa Dodoma. Kulikuwa kuna uhalifu wa wizi mkubwa, unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, na kila mnashuhudia mauaji yalikuwa ni mfululizo, yalikuwa yakitokea. Takriban ndani ya mwezi mmoja unakuta ndani ya jiji la Dodoma mauaji yalikuwa yanatokea zaidi ya watu 7 walikuwa wanauawa kwa kuchomwa moto. Kulikuwa kuna wimbi la uhalifu. Lakini tangia tumeanza kushirikisha jamii, lakini kufanya doria na misako, hilo wimbi tumelikomesha. Kwa hiyo Dodoma sasa ni salama. Kwa bado tunaendelea, hii itakuwa ni endelevu kupitia mabonanza mbalimbali.